Haya sasa, hujambo na karibu popote pale ambako upo tayari katika kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizi moja kwa moja, na ninayo taarifa sasa kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Rasmi ni kwamba tunaanzia hapa nyumbani Tanzania kuhusiana na maelezo, habari na yale ambayo yamejiri hapa nyumbani kuhusiana na masuala ya kimichezo, na ni sehemu moja tu ambayo unaweza ukapata taarifa hizi zenye udhibitisho, maelezo pamoja na habari kwa undani. Inazungumzia Dream Online TV kupitia dawati lake la Dream Sports kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi kunako medani za hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi tukiangazia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, wanachama wake waliweza kuonyesha uwanja ambao awali ni Simba Complex, lakini sasa jina limebadilishwa rasmi na kuitwa Simba Mo Arena, na ndivyo itakavyoendelea kuwa, na tayari imepitishwa kwenye mkutano mkuu uliofanyika 2019 jijini Dar es Salaam, wanachama wakikubali jina hilo kuitwa Simba Mo Arena kutoka kwenye Simba Complex. Uwanja huo uko kule Bunju na ni viwanja viwili, kimoja cha nyasi asilia lakini pia cha nyasi bandia, kikiwa vyote viko tayari Kalikiti. Na wiki inayoanza hapa wiki hii, kwa maana kwamba katika wiki hii ni kwamba uwanja huu utaanza kutumika na Simba wanaweza katangaza kocha muda wowote kuanzia sasa. Lakini jina la aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems limeibuka katika sherehe za uzinduzi wa uwanja wa Simba Bunju jijini Dar es Salaam, lakini pia katika mkutano mkuu uliofanyika 2019 jijini Dar es Salaam, baada ya wachezaji wa timu hiyo kuonyesha bado hawataacha kumkumbuka kwa mambo aliyowafanyia. Wakizungumza wakati wa sherehe za uzinduzi mdogo wa uwanja huo wa kisasa uliohudhuriwa na mamia ya mashabiki wa klabu hiyo, wamesema Aussems viwango bora alivyonavyo ni matokeo ya kazi nzuri aliyoifanya kocha huyo kabla ya kutimuliwa kwa utovu wa nidhamu. Clatous Chota Chama, huyu ni kiungo wa kimataifa wa Simba, amesema kwa upande wake huwa anafurahishwa na kocha yoyote ambaye atakutana naye ndani ya ufanisi. Hivyo kwa upande wa Aussems kuna kitu ambacho alimwongezea ubora alionao. Yeye anadai kwamba mimi ni mchezaji wa muda mrefu, nimekutana na makocha wengi, lakini Aussems kuna kitu kaniongezea. Naweza kusema nitamkumbuka sana. Kilichomkumba kinaweza kutokea kwa yeyote. Kwa kwenye mambo ya kazi, wacha tuendelee kuheshimu maamuzi ya viongozi wetu. Taira Santos da Silva, beki huyu ni Brazil, anasema mazoezi ni kitu kikubwa katika maisha, lakini kila jambo lina wakati wake. Hivyo kuondoka kwa Aussems ni wakati wake umefika, lakini wamepata nafasi ya kuchota mazuri mengi kutoka kwa kocha huyo. Ikiwa mmoja anaweza kusema yake, lakini binafsi naangalia kipi amenifanyia. Kweli tulimzoea sana kocha, ila kila mwanadamu ana mapungufu yake. Zaidi tunamwombea mazuri aendako. Mchezaji na kocha ni kitu kimoja, inawezekana tukakutana huko mbele ya safari, alisema Santos. Nahodha wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba, yaani John Raphael Bocco, yeye amesema siku zote mchezaji huwa anapenda kae na kocha kwa muda mrefu ili kuzoea zaidi mfumo wake. Kwa upande wake Aussems amemwachia elimu nzuri ya soka, hivyo atamkumbuka kwa mema yake. Hata hivyo, milima ndiyo haikutani, lakini binadamu muda wote wanaweza kukutana. Siwezi kusema mengi sana, ila kocha alikuwa mzuri na amejitahidi kutufundisha mambo mengi, lakini mchezaji hachagui mwalimu, hata akae kuja leo naye tutazoeana mazingira katika endelea. Hayo aliyosema John Raphael Bocco captain, na kudai kwamba kuendana pia na Patrick Aussems ndiye alimkabidhi kitambaa cha ukapteni John Raphael Bocco akiwa kama ndiye aliyekuwa kiongozi na bado ni kiongozi wa wekundu hao wa Msimbazi Simba, kutokea mitaa ya Kariakoo ambako makazi yao sasa yatakuwa ni Simba Mo Arena kule Bunju, na ndiko ambako makazi rasmi yanahamia katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa kuendana na namna walivyoadhimia na kuweza kuweka bayana. Hii ilikuwa ni katika ufunguzi mdogo ama uzinduzi mdogo uliofanywa kwa kuunganisha wanachama, mamia ya wanachama waliojitokeza katika maeneo ya Bunju, wakitazama uwanja wao ambao jina rasmi ni Simba Mo Arena. Lazima tulitangaze jina hili kwa ajili ya watu kulifahamu, lakini pia kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Ikumbukwe Aussems aliondoka nchini na kurudi kwao ikiwa ni siku chache baada ya mkataba wake kusitishwa na bodi, baada ya kukaa na kutathmini baadhi ya mambo ya kinidhamu ya Aussems na kuonekana kwamba ana makosa kadhaa wa kadha ambayo yalishindikana kuweza kupatia maamuzi ya kubakia tena nchini, ndipo alipoamua kusitisha mkataba wake na rasmi amerudi kwao. Na wakati anarudi alisemezana maneno kadhaa wa kadha ambayo hayakuwafurahisha sana baadhi ya viongozi, lakini pia ofisa habari Haji Sunday Manara akatumia njia mojawapo kupitia Wasafi FM pamoja na Wasafi TV kuweza kujibu baadhi ya hoja, licha ya baadhi ya viongozi wa ngazi za juu kuendelea kukaa kimya. Lakini leo limetoka tamko lingine mdomoni kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, namzungumzia Mo Dewji ambaye yeye ni mwekezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na ametoa kauli hii ikiwa ni mara baada ya kile kinachotajwa kwamba ni kutokana na nidhamu ambazo zimekuwa si njema kwa kipindi hichi cha hivi karibuni, na lengo ni kutengeneza namna alivyokwenda. Namnukuu hapa Mo Dewji: siridhishwi hata tone na nidhamu ya baadhi ya wachezaji wetu nje ya uwanja. Nimekuwa mnyonge kuona uwekezaji tulioweka kwao, baadhi yao hutumia kama fimbo ya kutuchapia. Niwaambie wachezaji wote wa Simba, Simba ni klabu kubwa, tena kubwa kweli kweli, tena kubwa sana, kubwa hasa. Hakuna shaka ni namba moja Afrika Mashariki. Bodi inayoiongoza mimi haitavumilia mchezaji yeyote asiyejua thamani ya Simba. Kuonyana onyana sasa imetosha. Sisi tunawalipa vizuri mno na wao wana wajibu wa kutulipa matokeo ya furaha. Na ili furaha iwepo lazima nidhamu isimamiwe kikamilifu, na katika hili hatutanii, hatutajali ukubwa wa jina la mchezaji yeyote. Nidhamu kwetu ni muhimu kama tunataka tufike malengo tunayokusudia, na haya ndiyo tunayoyafanya kama bodi. Tuchukue maamuzi magumu kwa kocha wetu. Timu imeshindwa kufikia malengo, kisha nidhamu hakuna, alafu tuvumilie? Simba lazima tuamue kuteseka na moja kati ya mambo haya mawili: moja, tuzoee uchungu wa maumivu ya nidhamu, au mbili, maumivu ya matokeo mabaya. Kama mpenzi wa Simba, mimi haya siyawezi. Simba lazima tuamue kuteseka kwa moja katika mambo haya mawili, tuzoee uchungu na maumivu ya nidhamu au maumivu ya matokeo mabaya. Lakini yeye kama mpenzi wa Simba hawezi kuvumilia hili. Mtaniwia radhi kidogo, nimekuwa mkali, ila nidhamu kwangu ndio kila kitu. Hata mimi mwenyewe naishi kwa nidhamu na ndiyo siri ya mafanikio yangu, na naamini watu wote waliofanikiwa na taasisi zote zilizofanikiwa, msingi wake mkuu ni nidhamu ya kazi. Klabu yetu imeimarisha sana timu zake za vijana na wanawake, na kwa sasa sisi ni miongoni mwa klabu chache Tanzania zenye timu imara za vijana chini ya miaka 20 na ile ya miaka 17, na tuna timu nzuri ya wanawake. Tunazidi kuimarisha na kuona ni kwa namna gani ya kufikia malengo. Na katika msimu huu wa ligi kuu tunahakikisha tutachukua tena ubingwa ili tuje tuweke rekodi nyingine kwenye klabu bingwa barani Afrika. Niwahakikishie wanachama wenzangu, kujikwaa si kuanguka. Hatutarudia makosa inshallah, Mungu atutangulie. Haya ni miongoni mwa yale ambayo ameweza kuyazungumza Mo Dewji, lakini pia nikitamani kulipata ama kupata kidogo alichokizungumza CEO. Anasema tupo mahali pazuri ambako mishahara na posho mbalimbali vinatolewa na kwa wakati, wachezaji wetu wanalipwa vizuri ukilinganisha na klabu kama Azam na Young Africans ambao ni wapinzani wetu wakubwa. Kiwango cha pesa kinachotumika katika usajili na masuala mengine makubwa ni kikubwa pia. Haya ni moja kati ya maendeleo muhimu barani Afrika na klabu chache zinaweza kumudu hatua hii. Simba ni timu kubwa katika soka la Afrika. Ni jukumu letu sote, haswa kwa wachezaji, kufanya vizuri ndani ya uwanja na kuifanya iendelee kutambulika kama klabu kubwa.
Haya anasema CEO Senzo Mazingisa. Wanachama, wakati huu tunafanya mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji, mchakato wa uhakiki wa wanachama wetu, uanzishaji wa matawi ya kibiashara. Tuvumiliane kwa kushirikiana na tutafanya mchakato wa kasi kawaida ili msije kuachwa nyuma. Lakini usajili wa wachezaji utafanyika kwa namna ya tofauti. Tutatoa mikataba mirefu kwa wachezaji kwa kuzingatia utaratibu wa kitaalamu. Unataka kucheza hatua ya nusu finali ya Champions League, unahitaji kikosi kinachoweza kukaa pamoja kwa miaka zaidi ya 3 au 4. Lakini tunahitaji pia kutazama kwa kina miundo wetu wa ukuzaji wa vipaji na kuhakikisha kuwa tunatoa wachezaji wetu wenyewe kama ilivyokuwa hapa awali. Tunahitaji kufuata njia hiyo. Tuna mchezo muhimu wa watani wa jadi ambao ni mwezi Januari tarehe 4. Napenda kuhakikishia kuwa maandalizi na mambo yote ya mchezo huo yapo tayari. Wachezaji watakuwa kambini kwa tangazo la nani atakuwa kocha mkuu wa benchi la ufundi litatoka rasmi siku ya Jumatano ijayo. Yaani akizungumzia ya wiki hii, baada ya leo kesho, mambo yanakaa sawa. Ningependa kuchukua maneno machache kutoka kwa hayati baba wa taifa. Haya aliyazungumza wakati akimaliza hotuba yake, akasema hivi: Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, anamnukuu hapa, ili kuwepo na maendeleo ya kweli watu wanapaswa kushirikishwa. Haya yaliandikwa na Julius Kambarage Nyerere kutoka katika kitabu chake cha Uhuru wa Maendeleo, ikiwa ni mwaka 1973. Mwisho akamaliza CEO Senzo Mazingisa. Lakini pia tujikumbushe kidogo kuhusiana na wakati wanachama wakifanya uzinduzi mdogo ama uzinduzi wa awali kwa ajili ya matumizi ya mazoezi ya uwanja huo ambayo yanaanza wiki hii na rasmi. Hapa alikuwa akizungumza Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee kompyuta. Lakini kabla sijamruhusu Haji Manara, nikwambie hakikisha una subscribe, bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali. Lakini pia nikwambie mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi wa kina, maelezo na habari kwa undani kubwa zaidi. Hakikisha pia unaacha maoni yako kuhusiana na taarifa hii. Simba wamekuwa serious kiasi kikubwa, haswa kwenye mkutano mkuu waliofanya wa mwisho kwa mwaka huu wa kusoma tathmini, mahesabu, lakini pia kuweka mipango mipya namna gani watakavyokuja. Mo Dewji akitoa sababu kwa nini waliamua kuachana na Patrick AUSSEMS na sasa wanatangaza kocha mpya wiki hii. Yote kwa yote ni taarifa ambazo tayari ziko bayana na mengine mbali mbali. Haji Sunday Manara akizungumza kuhusiana na uzio, lakini pia mchango wa baadhi ya wanachama katika kuhakikisha kwamba uzio huo unaohitaji matofali 90,000 unakamilika katika kuhakikisha kwamba unazungukwa na uzio ambao utakuwa ni sehemu salama wa kulinda, lakini pia mazingira kuwa salama zaidi. Lakini awamu ya pili ya ujenzi itakuwa ni bilioni 2.5 na tayari Mo Dewji ameshatoa hizo pointi 5 kwa maana kwamba milioni 500, na mchango ambao ameufanya Haji Sunday Manara wa ghafla ambao ulikuwa sio utaratibu, umeweza kuchangisha na kupata milioni 55.5 ikiwa ni pesa taslimu za Kitanzania ambazo tayari imeshakwisha kupatikana katika mzunguko huo, na huenda awamu ya pili ikaanza vizuri tukashuhudia mambo kadha wa kadha. Yeye mwenyewe Haji Manara ametoa tofali 1000. Manara.
Wale wanahitaji wavunje rekodi, lakini silaha yao kubwa ni nyie mkiwashangilia, sawa? Kwa hiyo tukubaliane, tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Tutaanza kurudi tena viwanjani, sio? Na sasa hivi kampeni yangu ninakukamata mtu kwa mtu. Lazima tujaze uwanja wa Uhuru na Taifa. Sisi ndio Simba. Sisi ndio nani? Simba. Tena wote wote wote, we are champions. Yes. Sasa ni salamu za shukurani kutoka kwa wajumbe wa bodi, lakini kipekee ningependa kutambua uwepo wa dada yangu Jasmine ambaye alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji. Dada yangu Jasmine, naomba usalimie ulipo. Dada yangu Jasmine, mke wa Victor Costa na Mpoka Nyumba, center kwa zamani wa kimataifa wa Tanzania. Na nyie changamkieni fursa. Wachezaji hutakiwi ukaoa, wachezaji unaoa humu humu. Kuna dada zetu hapo wamekaa mnawaacha, muoe humu humu. Si ndio kina dada?
Hamjaoa wengi hapa, hamjaoa. Kina dada bado wadogo, mmekaa tu. Nyi vipi bwana? Ningependa sasa nimwite kakaangu yewe. Tukachangiwa, ilikuwa shilingi 200,000, sio? Nadhani 200,000, na rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Mzee Abedi Amani Karume. Naomba hapo vijana nyamazeni kidogo. Naongea mambo makubwa, naomba nyamaza. Wenzetu jengo lao walipewa bure lote. Lote. Sisi nguvu za wanachama wa Simba zilisababisha lile jengo limalizike. Sasa hivi viwanja vimetafutwa kwa nguvu zetu wenyewe wana Simba. Mwekezaji wetu ametusaidia kutuanzishia mradi huu wa viwanja vya kuchezea. Kawaida wana Simba huwa wanapenda nguvu zao zitumike. Ndio maana kauli mbiu yetu tunasema nguvu moja. Tutaandaa gala kwa ajili ya kumalizia mambo mengine yatakayotakiwa kujengwa kwenye uwanja huu. Lakini kuna moja, jana nilikuwa nazungumza na mwenyekiti Mohamed. Hili nimwambia bwana mwenyekiti, hapana, hili tuachie sisi. Tushazungusha fence hiyo mmeiona ya ndani ya viwanja, lakini tunahitaji ukuta. Wana Simba wakati ule waliweka matofali yao. Hili hatuwezi tena kungojea Mohamed naye afanye. Hili letu sisi wana Simba. Nitamuomba CEO na mwenyekiti Kaduguda tutengeneze utaratibu maalum kabla ile gala kubwa, kabla ile gala hii tulifanye kwa haraka sana. Ni hela nyingi kujenga hapa ukuta, wanasema almost matofali 90,000. Utafika huko. Hili jambo naongea hapa nataka ni very contact. Sawa? Nataka niwaambie idadi ya matofali yanayotakiwa kujengwa kwenye eneo hili ni 90,000 matofali. Jana injinia ule Bwana Mohamed alimuita hapa, nikamwambia shehe, hata ingekuwa milioni 1 sisi tumejenga ile jengo la Msimbazi pale, wewe ushatufanyia yale kabla ya gala. Nazungumza sio wakati wa gala, hii alisubiri gala hili, ili na sisi wana Simba tuone hii kweli, hii ni haki yetu, ni mali yetu. Tuko zaidi ya fans milioni 20 nchi nzima. Matofali huyu akitoa 100, huyu 20, tutaandaa utaratibu. Yule msomi pale sio anajua ni namna ya kufanya mambo haya. Sisi wengine kazi yetu kwa kupiga debe, utaratibu atauandaa ule bwana, lakini hili liwe letu sisi wapenzi nchi nzima, hili liwe letu sisi. Jamani, tutashindwa ukuta wa matofali 90,000 wana Simba? Basi haina faida ya kuwepo. Sisi tutaweza. Ukitoa matofali 20, matofali 5, matofali 10, wiki tu hapa tunasema matofali 90,000, na raha yake tutajenga wenyewe. Kwani kujenga ukuta inahitaji kwenda na degree 20? Inahitaji uwe na degree 300. Sio hata mhandisi mmoja tutuelekeze ule ule wa Bwana Mohamed aliojenga hapa, atatuelekeza tunajenga. Sasa niahidi, tuanze lini hii kazi? Semeni nyie. Semeni nyie. Mimi ujue nina shida moja ya ahadi hewa huwa sisipendi. Juzi juzi nilifanya jambo langu pale, watu waliniahidi milioni 400 nikapata 300,000. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Nitaweka utaratibu baada ya kushauriana na CEO. Tuna magrupu ya WhatsApp ya Simba, tuna matawi ya wanachama ya Simba, magrupu ya WhatsApp zaidi yanafika 200. Yote mimi nitajiunga yote kuhakikisha ule utaratibu tutakaokubaliana na CEO wa kuchangia na hela zile zitumike. Nataka value for money. Hela ile matofali yale yaonekane.
Weka utaratibu kama tutafungua akaunti maalum. Hii ni kwa ajili ya ukuta, tunaomba tuelewane. Hii sio ile mipango mingine ya Mo ile ya kujenga mpaka chumba cha kufundishia watu kujifunza mpira. Hapana, hii ni la ukuta tu. Ukuta tuchukue sisi. Maana na sisi tuseme kama wale jamaa zetu walizoea kubebwa mpaka ile mbeleko imekatika na hao chali. Sawa jamaa? Mkibebwa na njia jibebeni.